Huu ni mwendelezo wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio kwa matukio tofauti tofauti kutokea kwenye msiba huu ama kwenye eneo hili la msiba ama matanga yalipo ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter hapa Salasala Mbuyuni. Nikwambie tu ya kwamba kama ambavyo umeshaona na unaendelea kuona, hili ndio kanisa la Nabii Flora ambalo alikuwa akilihudumu. Yeye ndio mbeba maono wa madhabahu hii kama ambavyo unaiona hapa. Hii ndio madhabahu ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter ambaye ametuaga siku ya tarehe 24 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na mtumishi wa Mungu alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1982. Yes, nikwambie tu ya kwamba mtumishi wa Mungu amekuwa akikulia katika wokovu tangu utoto wake mpaka baadaye alipopata ama alipokuja kumpokea Kristo na kuanza kubeba maono katika kanisa la Ufunuo, lakini baadaye akaja akaanzisha huduma hii, na huduma hii nakwambia tu ya kwamba imekwenda takriban miaka mingi, na hadi sasa tunasema kuna wengi sana wamefunguliwa kwenye madhabahu hii ambayo unaiona, madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter wa Salasala. Sehemu ya Salasala, ama ukitaka kufika hapa kwenye eneo hili la msiba, kwa hiyo unanitazama ukiwa nyumbani, unanitazama ukiwa sehemu yoyote ya Tanzania, nikwambie tu sehemu ambayo unaweza ukafika, unapanda magari ya kuelekea Tegeta, kama unatokea Mwenge, kama unatokea Kariakoo, kama unatokea wapi, panda magari yanaelekea Tegeta, fika kituo cha Mbuyuni, unashuka kituo cha Mbuyuni hapo. Ukifika kituo cha Mbuyuni, mkono huo huo ulioshukia ndipo ambapo unaendelea, unachukua bodaboda au kwa mguu, unamwambia nipeleke kwa Nabii Flora. Kumbuka kituo ni Mbuyuni Salasala, Mbuyuni Salasala, magari ni ya Tegeta. Na wewe, kwa wewe ambao unatokea Bagamoyo, kwa wewe ambao unatokea njia ya Tegeta, njia ya Bunju, njia ya Boko, Basiaya, barabara hiyo yote mpaka Bagamoyo, nikwambie tu ya kwamba sehemu ni moja, unaposhukia ni Salasala Mbuyuni. Mwambie nishushie kituo cha Mbuyuni, ni kituo baada ya Tegeta. Kwa wewe ambao unatokea njia ya Bagamoyo, ni kituo baada ya Tegeta, unashuka baada ya Tegeta kinaitwa Mbuyuni. Mbuyuni hapo ukifika, unashuka, unavuka barabara upande wa pili, kisha unamwambia naomba mtu yote nielekeze kwa Nabii Flora Salasala, anakuleta mpaka hapa. Eneo hili ni eneo maarufu kwa jina hilo, kwa jina la Nabii Flora. Ukifika hata mtoto mdogo anakuleta. Nikwambie tu hali ndio hivi ambayo inaendelea, nikukaribishe sana. Na jioni ya leo habari kubwa ni kwamba kutakuwa na mkesha mkubwa sana, mkesha mkubwa sana. Maana hii sio huzuni, hii ni faida. Hii ni faida kwake, maana amevipigana vita na amevishinda, hatimaye amemaliza mwendo salama kabisa akiwa katika kumtumikia Mungu kwa njia zote. Nikwambie tu ya kwamba ni muunganiko wa makanisa tofauti tofauti yatakuwepo hapa, makanisa ya kiroho yatakuwepo hapa jioni ya leo kuanzia muda wa saa 4 kamili usiku mpaka saa 10 ambapo wataufuata mwili wa mama yetu, mwili wa kiongozi wetu, mwili wa mtumishi wa Mungu, mwili wa dada yetu Nabii Flora Peter, na kisha mazishi yatafanyika siku ya kesho ya Jumatano. Nikwambie tu ya kwamba sio ibada ya kukosa ya jioni ya leo, ni ibada kubwa sana. Mpendwa katika Kristo, nikukumbushe tu kwamba usikose, fika hapa leo. Njia nimeshakuelekeza, maeneo ndio kama hivyo, na hii ambayo unaiona ndiyo madhabahu husika ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter. Asante sana. Uko na mimi John Fabian Mfoi, kiongozi kabisa, kamanda kamili la Stiboni wa Yesu, na kuambia tu ya kwamba niko hapa kwa ajili ya kuletea habari zote. Kila kitakachoendelea nitakuwa na update kwa mitandao yetu ya kijamii, Instagram @GospelVibeTV na YouTube ni Gospel Vibe TV. Kote unatukuta kwa jina la Gospel Vibe, na sisi ni wana wa Gospel Vibe, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikishia matukio yote ya Injili unayapata. Gospel Vibe Online TV.